Niko darasani afu namwambia mwalimu kwamba naumwa, yani naumwa makohozi, kifua, kwa hiyo siwezi kuongea. Sasa nilipoamka asubuhi nikajikuta nina ile hali kweli, yani nasikia kama hapa kooni sipaelewi elewi. Nikaenda kazini Ijumaa, yani Ijumaa nikaa na hali mbaya, yani hapa mafua, homa, sielewi. Sasa mimi nikachukulia kawaida. Sasa ilipofikia ile Ijumaa ya mkesha, nikasema sasa nitaendaje na hii hali afu kama naumwa. Hadi Ijumaa sikuenda kazini, nilibaki tu nyumbani. Nikasema ngoja nilale nipumzike. Sasa roho nyingine ikaniambia si uende tu kanisani wote ukasinzilie huko huko. Nikasema ngoja tu nije nisinzie hata huko huko tu, nitakaa huko mwisho lakini Mungu ataniona. Sasa nilikuwa na roho nyingine inaniambia au uondoke. Maombi yenyewe hata uombi au ondoka tu. Nikamwambia mkaa tu subiria muda unakaribia kuisha. Nikamwambia hata sikuwa naomba vizuri, nilikuwa najisikia vibaya. Sasa nikamwona mtumishi amepanda hapa madhabahuni, akaniita kuniombea. Alipomaliza kuniombea, nilichokisikia akawa anasema mmemjia usiku kwa magonjwa. Akaanza kuomba sasa. Ndio nikashangaa, nikasema inawezekana labda ile ndoto niliyoiota ilikuwa ni kweli. Namshukuru Mungu nilivyotoka hapo, ile hali ya mafua, yani homa, yani kujisikia vibaya, yani kutokueleweka eleweka ile ikawa imeniondoka, na sasa hivi nimepona, ni sauti tu ndio iko hivyo.
Mpigie Yesu makofi. Muulize jirani yako, wewe una hali ya kutokueleweka eleweka? Alikuwa na hali ya kutokueleweka. Simama hapa nikuombee dada. Alikuja kwenye mkesha, nilipomwangalia nikaona hayupo. Nasema nakusalimu katika jina la Yesu. Huyu amekuwaje leo? Mpe Yesu utukufu. Asimami, ashangilii, apigi makofi, ainuki, yani amekaa tu. Ukimwona mtu kama huyo leo, hakikisha unamwekea mkono. Mpigie Yesu makofi. Kumbe tayari walikuwa wameshaleta vitu vyao. Mtu yeyote anayewaza kukuua, kukunyonga, hatofanikiwa katika jina la Yesu. Anayekuletea huzuni na mkanganyo wa nafsi hatofanikiwa katika jina la Yesu. Alikuwa vibaya, lakini Yesu alionekana. Baba, asante kwa muujiza. Mpe amani isiyokoma mwanamke huyu. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Njoo ushuhudie.